Hapa Azam Complex Chamazi, ambapo hii leo tuko hapa kwa ajili ya kuletea taarifa, habari na matukio za mchezo mwingine wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, ambapo Singida Fountain Gate FC anakaribishwa dimbani na Azam FC. Mchezo wa mwisho kwa takwimu na rekodi ni kwamba Azam FC alipoteza akiwa ugenini kule Singidani, lakini mchezo ambao alicheza hapo wa ligi ya NBC nyumbani kwake aliweza kuibuka na ushindi wa goli moja la Sospeter Bajana. Wadau wa soka wako wengi hapa wakiwa wamejitokeza kutazama mchezo huu wa leo, lakini kumbuka mbungi ya Simba nayo inaelekea mwishoni mwishoni huko, Baleke akiwa ametia hat-trick. Tutazungumza na mwana Yanga hapa kuhusiana na mchezo wao uliopita. Leo pia ametokea hapa kutazama burudani, lakini kwa mnyama naye bado anaendelea kujinyakulia alama tatu. Baba, shikamoo.
Marhaba, jambo.
Jambo, mambo vipi?
Ah, poa.
Mzima?
Mzima wa afya?
Wewe mpira ni sehemu ya maisha yako eh?
Ndio. Ya.
Jana ulikuwepo hapa?
Ah, jana sijatokea hapa ila nilitazama kwenye runinga. Ya.
Mchezo wa jana mmepata goli moja lakini alama tatu.
Ndio.
Ulivyouona, pengine ulitegemea mngeondoka na ushindi ule, kwa sababu kama vijana walibana sana.
Ah, ni kweli tulitegemea kupata alama tatu, lakini kwa sababu ya mchezo jinsi ulivyo hazikuweza kupatikana, ila tunamshukuru Mungu kwa sababu tulipata alama tatu japo tulipata dakika za mwisho mwisho.
Mambo yalikuwa yamebana sana.
Ni kwamba vijana walikamia, lakini mwisho waliachia wenyewe.
Walikamia sana na Mungu.
Na Mungu alikamia ndio. Kwa sababu haikuwa malengo yetu. Malengo yetu ilikuwa ni kupiga tano kama ilivyo kawaida yetu.
Zile 5G mnataka ziendelee.
Tunataka ziendelee.
Sio kwamba kocha Cedric Kaze anawajua sana Young Africans.
Tatizo sio la kocha. Tatizo sisi yetu tulishindwa umakini pale mbele. Tatizo sio la kocha. Ni sisi wenyewe pale mbele hatukuweza kucheza kama inavyotakiwa. Lakini tunajipanga kurekebisha makosa.
Kikubwa mnaongoza ligi.
Ndio tunaongoza. Yeah.
Unajisikiaje kuja tena hapa kuitazama mechi nyingine ya ligi ya NBC ambapo ni Singida dhidi ya Azam FC?
Najisikia vizuri, nasikia vizuri kwa sababu kwanza kabisa Azam ni jirani zangu hapa karibu hapa, na nimependa kuja kwa support.
Na leo mmekuja kuwa support.
Ya, nimekuja kwa support kwa sababu ni jirani zangu.
Utakuwa upande wa nani sasa?
Mimi nitakuwa mpande wa Azam.
Wa Azam.
Yeah.
Sehemu ambapo Young Africans ndio uwanja ambao mnaupiga sana.
Ya, huu ndio uwanja wetu wenye matumaini asilimia kubwa sasa hivi. Yeah.
Kwa hiyo leo utakuwa upande wa Azam.
Leo niko upande wa Azam kama kawaida yangu. Siwezi.
Kuna vijana wenu.
Vijana wetu hawa ni vijana wetu ndio Azam, vijana wetu hawa. Yeah.
Nani ataibuka na ushindi kati ya Azam na Singida?
Sina wasiwasi kwa Azam. Azam lazima tupate, tunategemea pointi tatu muhimu hizo. Yeah.
Wakina Faisal Salum leo.
Yani Faisal kama kawaida yake anatumia uwanja huu.
Mbali na kwamba Fei ameondoka, bado unamkubali kutoka moyoni kwamba huyu ataendelea kuwa mchezaji wangu bora napendwa.
Fei ni kweli namkubali. Japo ameondoka kutoka kwenda kuja hapa Azam, Fei bado namkubali. Yule mchezaji kiungo mmoja mzuri sana. Hakuna wasiwasi kwa Fei.
Vipi kuhusiana na Yannick Bangala?
Ni Kibangala vile vile na yeye ni mchezaji muhimu huyu, ambapo na yeye vile vile bado namkubali. Sina wasiwasi naye ile. Na ndio maana kilichonileta sana kuja kutazama ni kuja kuangalia Yannick Kibangala huyu na Fei, niangalie kama bado walivyokuwa wakipiga Yanga ndio bado wanacheza.
Kwamba yale mambo ya Fei na Bangala yaliyoko Yanga, vipi Azam yapo?
Nahitaji kuangalia udambu dambu walikuwa wakionyesha Yanga kama ndio watakaoonyesha hapa Azam. Yeah.
Najaribu kuangalia hapa kuhusiana na mtani huko mambo yanaendaje? Je, mtani yaliyomo yamo? Kwa sababu muda ambao nilikuwa naangalia mtani alikuwa anaongoza.
Ndio.
Sasa nilikuwa nataka nione mtani vipi. Lakini taarifa zako umezisikia?
Taarifa nimezisikia kwamba mpaka sasa Simba anaongoza goli tatu.
Mpaka sasa umesikia anaongoza goli tatu. Ngoja tuangalie kama mpira umeisha au bado. Mtani. Tutazame hapa Simba namna gani. Lakini ukiangalia mwendo wake vipi ya Simba yeye, namna ambavyo anacheza, anashinda mechi zake.
Bado mwendo wake hajakaa vizuri. Hajakaa vizuri Simba bado, ajipange kwa Yanga.
Kivipi yani?
Wewe unaona hajapata hata trick, hawajaweza kuelewana viongozi pale mbele, pale wachezaji hawaelewana vizuri wale.
Wachezaji wa Simba bado hawajaelewana.
Simba hawajaelewana wale.
Sasa unaona leo wao wametoa hat-trick Baleke.
Kwani ukoona nimesikia kwenye simu kama nazungumza kwamba kuna mmoja wao Costa, mmoja wao akapewa kadi nyekundu. Kwa hiyo huu ushindi unaoongoza huu ukiangalia umeongoza kwa sababu mmoja wao Costa wako pungufu.
Alimchezea rafu.
Nadhani kama ungekuwa kamili singekuwa mpaka sasa anaongoza goli zote hizo.
Kwa hiyo Kosti wapo pungufu na ndio maana, lakini upungufu wameanza tayari wakiwa na goli mbili.
Sawa, pamoja na hivyo, unajua mtu unapopewa nyekundu mojawapo unamtoa mchezoni. Kwa hiyo wale watu lazima wahamaki. Kwa hiyo sio vyepesi kusema kwamba atadhibiti kucheza. Lazima awe na wasiwasi, taharuki ile. Kwa hiyo ni muhimu Simba afunge. Kwa hiyo hawezi wakajihakikishia kwamba wenyewe wamewafunga. Hiyo ukiangalia wakati mwingine ile mechi haijaenda kama inavyotakiwa.
Kwa nini?
So angalia refa mwenyewe anavyochezesha. Refa anaegemea upande.
Amna, mechi ilikuwa mbona clear, goli tatu za Baleke. Baleke kwako ni mchezaji wa aina gani ukimtazama? Kama vile Baleke?
Mimi wa kwangu wa kawaida Baleke huyo. Kwa kawaida kwangu huyo.
Kwa nini?
Sinaangalia jinsi anavyocheza. Kwa sababu huwezi kumwona na striker walioko Yanga. Huyo bado akapange, akajipange kwanza huyo.
Baleke na Mzize unasema bado Baleke?
Kwa Mzize bado anajipanga, lakini huyo Mzize anakuja kuwa mchezaji maarufu kuliko Baleke.
Mzize anakuja kuwa maarufu kuliko Baleke.
Kwa sababu unaangalia mimi anavyocheza mpira mpaka sasa. So maana anavyojituma mpaka sasa. Yuko vizuri. Hana wasiwasi, anacheza bila papara.
Kwa hiyo Baleke na Kennedy Musonda.
Kennedy anaongoza yule mchezaji maarufu yule. Huwezi kulinganisha na Baleke.
Lakini kwenye takwimu Baleke ana goli 5 mpaka sasa.
Kuwa na goli 5 sio tatizo. Kwani unafikiri kwamba mpaka kuwa na goli 5 unafikiri Musonda hatakuwa na goli 5? Tategemea mwaka huu Musonda anaweza kuchukua hata ufungaji bora kwa vile anavyojituma.
Musonda anaweza akachukua ufungaji bora.
Kwa vile anavyojituma. Hatuna wasiwasi naye.
Sawa. Ukitazama mchezo wenu mlipata goli moja lakini bado mnaongoza. Utabiri wako kwenye mchezo ambao utafuata, huo ni mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika. El Merreikh atakuja hapa.
Ndio. Mchezo unaokuja nadhani kwamba wale tunawafunga kama kawaida yetu.
El Merreikh.
Amerika tunawafunga kama kawaida, wala tuna wasiwasi na kikosi chetu. Kimekamilika, tuna wasiwasi nacho.
Hamna wasiwasi nayo.
Hatuna wasiwasi nayo. Pointi tatu ni muhimu.
Mtani je, unamwambiaje?
Hata mtani nimwambia kwa sasa ajipange, utakapokutana na Yanga ajipange. Ajipange vizuri.
Ajipange mtani.
Yeah, ajipange.
Nashukuru sana mzee wangu.
Haina shida. Nashukuru na wewe pia.
Asante. Ni shabiki wa Yanga ambaye tulikuwa tukizungumza naye kuhusiana na mchezo huo wa ligi kuu ya NBC ambapo leo Singida atakuwa dimbani akikaribishwa na Azam FC, lakini Simba alikuwa dimbani dhidi ya Coastal Union na matokeo ni kama ambavyo umesikia. Bila shaka taarifa unazo. Yeye amekuambia kwamba Baleke bado sana kwa Kennedy Musonda. Naitwa Zaina Mohamed Jafet wa mipango nyuma ya kamera.